Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali imetoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya treni ya kisasa, huku miongoni mwa vifaa hivyo vitakuwa vile vilivyotumika lakini vyenye hali nzuri. Rais Samia amesema miongoni mwa vifaa vipya ambavyo serikali imeweka oda kiwandani kwa ajili ya kutengenezwa ni seti za treni za kisasa 10, vichwa vya treni vipya 17 na mabehewa ya abiria. Ametoa kauli hiyo leo akiwa Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam kwenye hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 4 kutoka Tabora hadi Isaka.
La faraja ni kwamba tayari kichwa kimeanza kupita kwenye loti mbili majaribio ndani ya kilomita 100 na kimekwenda vizuri. Kwa ni matumaini yetu kwamba reli yote tutakuwa tunakwenda hivyo.
Aidha, Rais Samia ameliagiza shirika la reli Tanzania TRC kuweka mipango ya biashara ili fedha zipatikane kwa ajili ya kulipa mkopo uliochukuliwa kwa ajili ya kujenga reli hiyo.
Sasa hapa kwetu tumaini la reli yetu ni kuunganisha mji mkuu wa Dar es Salaam, lakini si mji mkuu peke yake, ni pamoja na bandari ya Dar es Salaam. Na kama mnavyojua, lengo letu ni kufanya Dar es Salaam kuwa kitovu kikubwa cha biashara ndani ya Afrika. Kwa tukiweza kuungwa vizuri, Dar es Salaam inakwenda kukua. Lakini tunapozungumzia vitovu vya biashara kwa Tanzania tuna advantage. Sio Dar es Salaam peke yake. Mwanza inakwenda kuwa kitovu cha biashara kwenye ile kanda ya Lake Victoria. Lakini pia Tabora inakwenda kuwa kitovu cha biashara, kwa sababu Tabora mbali ya reli pale kunapita reli, kunapita bomba la mafuta, lakini Tabora imeungwa vizuri na mabarabara na mikoa iliyoizunguka, na kwa hiyo Tabora inakwenda pia kuwa kituo kikubwa cha biashara
Ujenzi wa reli hiyo utasaidia kuunganisha mikoa 9 ikiwemo Dar es Salaam, Morogoro, Singida, Tabora na Simiyu pamoja na nchi jirani za Uganda, Burundi, Rwanda na Sudani Kusini. Utiaji saini uliofanyika leo unafanya kuwepo kwa wakandarasi katika vipande vyote vya reli vinavyojengwa hapa nchini.
Mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 4 Tabora Isaka. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tutasaini mkataba wa mafunzo kwa vitendo kati ya TRC na Korea Railway, yani shirika la reli la Korea. Tukio la leo Mheshimiwa Rais inafanya vipande vyote sasa vitano kwa maana ya kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza vina wakandarasi kwa maana ya fezi ya kwanza. Mheshimiwa Rais, wakati unalihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 2021 uliahidi kuendelea na kukamilisha ujenzi wa reli ya Dar es Salaam Makutupora na kuanza ujenzi wa vipande vingine kikiwemo kipande cha Mwanza Isaka, Makutupora Tabora, Tabora Isaka. Na leo Mheshimiwa Rais tunashuhudia ahadi yako ikikamilika.
Katika hatua nyingine, Rais Samia amesema haridhishwi na kasi ya utendaji wa bandari za Tanzania, hivyo amewataka watendaji waache siasa na longolongo wakati wa utekelezaji wa majukumu.
ambazo kwa sasa ndizo zenye uchumi unaokuwa kwa kasi hapa duniani kuliko wale tuliowazoea. Asia sasa ndio inakuwa kwa kasi, nasi jitihada zetu ni kuunganisha bandari zetu na nchi hiyo. Na ninaposema hivi sasa, uunganishaji wa bandari zetu na nchi nyingine za nje, maana yake ni kwamba wale tuliowakabidhi uendeshaji wa bandari zetu wafanye kazi kwa kasi mno. Siridhishwi kabisa na kasi za bandari, siasa zilizopo, longolongo zilizopo. Watu huko nje, mabandari yanaendeshwa kwa kasi kubwa, yanaendeshwa kwa operation na biashara zinakuwa kwa kasi kubwa kupitia bandari zetu. Sisi bado tunasuasua. Tunasuasua.
Wawekezaji wanakuja ni kuzungushwa mwanzo mwisho, tutizame siasa, tutizame uchumi, tutizame sijui maendeleo ya kitu gani. Nasema bandari watu wafanye kazi. Kwa hiyo tutatupia jicho vizuri kwenye masuala ya bandari. Wale waliokabidhiwa bandari, nataka tuelewane vizuri.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania Masanja Kadogosa, thamani ya mkataba ambao imesainiwa leo kutoka Tabora hadi Isaka kilomita 168 itakuwa ni dola milioni 900.1 pamoja na kodi sawa na pesa za Kitanzania trilioni 2.094. Utachukua miezi 42 ikijumuisha pamoja na majaribio. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.